Driver. Vegan Truck Driver.
Greeting, greeting, greeting. Welcome back to YouTube channel, Vegan Truck Driver. Vegan Truck Driver. Hope everybody is doing good. Everywhere in Africa, East Africa, West, South, North America, everywhere. I hope everybody is doing good. Welcome back to the channel. I'm in Florida right now. I'm in Florida right now. I'm going Lakeland. Lakeland. Yeah, so I just entered to the border of Florida. So I came from Houston, Texas. Nataka niwape viendo. In America, there's a truck stop. For us, we are driving trucking. Driving trucking right now. There's a truck stop and there's a rest area. So right now I'm in the Florida. I'm in the rest area. I came to the rest area. You see the rest area? A lot of truck parking here, and they take a rest. Some of them, they sleep here, but in the rest area, it's like a back home they call sehemu zile za kuchimba dawa zile. Sehemu za kuchimba dawa zile, unaenda unachukua msosi, una use bathroom, unaona bwana, afu mnaendelea kuondoka. Kwa hiyo hii kuna sehemu za matraki na kuna sehemu za gari. Kwa hiyo unakuja hapa unatumia bathroom, una keep moving. Kwa hiyo nataka niwaonyeshe ni jinsi gani rest area jinsi ilivyo. Florida rest area. Everywhere there's a rest area. So I wanna take you, come with me. I wanna take you, I can show you the rest area, how it look like, the information, everything. Come with me. I wanna show you something. I'm gonna take you here in Florida. Here in America, there's a Navy, there's a Army, Navy, Navy Federal. So Navy Federal ni jeshi la Navy. Navy wao ni jeshi la majini, jeshi la maji kama kule nyumbani upande wa kule Kigamboni, umeona. Sasa kwa Marekani hapa, hii ndo rest area anayotaka kuonyesha. Hii ndo rest area hii. Umeona huku magari watu wamepaki. Umeona, hii ndo rest area. Hii ndo rest area. Umeona kuna ndege pale. Umeona bwana. Sasa nilikuwa nataka kuongelea kuhusu Navy Federal. Navy Federal ni jeshi la majini. Jeshi la majini wao wanakuwa na benki, benki ambayo inahudumia watu wao tu wanajeshi. Umeona, ndio ile pale Navy Federal hiyo hapo. Sasa hapa ni headquarter, hapo ni headquarter Navy Federal. Umeona eh? Hapo ni headquarter. Headquarter yao iko hapa Florida, makao makuu. Kwa hiyo nilikuwa nataka nikupe tu hicho kiendo. Unajua kuna watu wengi wanaweza wakawa wamesikia mambo ya Navy Federal lakini hawajui kuwa headquarter yake iko hapa. Headquarter yake iko hapa Florida. Umeona, na base yao haiko mbali kutoka hapa. Umeona? Umeona US Navy, umeona hiyo ndege hiyo. Umeona eh? Yeah. Kwa hiyo nilikuwa nataka nikupe hicho one of the kiendo, hicho ni kiendo kimojawapo. Federal Bank. Na benki nao hawa watu. Ngoja nikuonyeshe kadi yao ya Navy Federal. Navy Federal. Navy Federal hii hapa. Hii hapa. Umeona eh?
Navy Federal hii hapa kadi yao. Umeona? Kwa hiyo hiyo hapo hiyo na nyingine hiyo hapo. Umeona bwana? Kwa hiyo mimi na benki nao Navy Federal ni jeshi. Ni kama nyumbani kuwe na JKT. Umeona bwana, JKT wawe na benki yao. Alafu wao wanahudumia wanajeshi watupu. Sasa hapo sasa unaweza ukajiuliza mimi nimeipata vipi hii kadi wakati mimi sio mwanajeshi au vipi bwana? Hapo na kuachia hilo swali kuwa jibu lake kwa mwenyewe utalipata, kwa sababu mimi si unajua mtoto wa Mburahati lazima ujiongeze au vipi bwana?
Leo nikiwa safarini kutoka Houston, Texas kuelekea Lakeland, Florida, nilipita kwenye mojawapo ya maeneo ya kushangaza sana, makao makuu ya US American Navy hapa Florida. Kwa kawaida tunasikia tu kuhusu Navy kwenye movies au breaking news, lakini ukiona kwa macho unahisi kabisa nguvu ya taifa hili inapumulia baharini. Unajua kwamba US Navy sio jeshi la meli tu, ni mfumo mkubwa wa kiutawala, teknoloji na uchumi. Meli zao zina uwezo wa kupambana na adui kabla hata hajajua kama ameonekana. Kuna meli inaitwa USS Zumwalt. Ina umbo la ajabu kama UFO na haionekani kirahisi kwenye rada. Ni kama meli ya siri ya karne ya 22. Inaendeshwa kwa nguvu ya umeme, inashambulia mbali mno, zaidi ya kilomita 100 kwa makombora ya kisasa. Lakini cha kushangaza zaidi ni kuwa US Navy ina benki yao wenyewe, Navy Federal Credit Union. Benki hii ni kubwa kuliko baadhi ya mabenki ya kitaifa. Majeshi na familia zao huendesha maisha yao ya kifedha kupitia benki hii na wanaitumia hata wakiwa baharini, maelfu ya kilomita kutoka nyumbani. Kila kitu ndani ya US Navy kiko kimya kimya, lakini kina nguvu. Wana uwezo wa kuzuia meli yoyote ya biashara duniani, kulinda mafuta ya Marekani na kuhakikisha bahari zote kuu hazitumiki ovyo. Kwa macho yangu nimeona sehemu ya nguvu ambayo wengi husikia tu. US Navy ni zaidi ya jeshi. Ni biashara, ni teknoloji, ni ulinzi na ni hadithi ya taifa lililojipanga. Na leo nimeshuhudia kwa macho yangu. Hiyo ilikuwa ni sehemu fupi ya jeshi la majini Navy USA. So come with me to the rest area, ambayo hii rest area ina include trucking, 18 wheeler na magari madogo. Kwa hiyo utaona trucking wana upande wao na magari madogo yana upande wao. So come with me so you can get more information about it.
Vegan Truck Driver.